Okay.
Woza, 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 woza.
Whoa.
Welcome again to K-Town Podcast, episode 15. Consistency. Saini consistency tu. Podcast after podcast after podcast. Every week, press the notification button. And here again, we have the doctor, Dr. J himself.
Hi guys. My name is Dr. Justin Nyakweba. Tuko hapa kuongea kidogo, vibe, chills. Tumalize weekend.
Ambie tuko wapi? Tuko Thika.
Yo, tuko wapi? Tuko Thika bro.
Tuko Thika. Tuliwaambia K-Town si about Kitale. K-Town is about kwanza, it is about Kenya.
It's about Kenya.
K is for Kenya.
Aha.
K is for Kakamega. K is for Kisii. K is for Kajiado. K is for Constant.
Kisumu. K for constant. K for constant.
Speaking of hizo vitu zote kwanza, lazima pia tuwapatie information ya vitu zina happen pia huko.
Yeah. But the root is Kitale.
The route is Kitale.
Yeah. We'll never forget the roots.
Hiyo ni point ya maana. The route is Kitale. That's why we need Kitale people to do more of subscribing to our channel.
Yeah. Yeah, YouTube channel. Uh-huh.
Unajua doc, siku hizi nimejaribu missionary, maneno ni kama nimejaribu missionary inasumbua.
Mama anakuambia nini?
Bado ni 1 minute.
Yeah.
Nimejaribu dogi ni 1 minute. Nimejaribu ile ingine sijui kashika sijui nini, kashika mkono, kashika ugogo, sijui nini nini.
Spoon style. Weka back shot hapa. Eh?
Backshot, lakini backshot ndio form.
Lakini unajua lazima uivie moja. Unajua one thing ukitaka kunini na hawa wasee, like ukiona like kuna kitu inakusumbua, kama inakusumbua yote, iva moja, style moja.
Unajua sasa nakusikia kama daktari jamani, msinidanganye. Msinidanganye. Unajua mimi nakuanga nikisikia nimekuwa ati niko mgonjwa. I have my personal doctor by the way.
Unajua
Naenda tu hapo kwa WhatsApp profile picture namuona daktari.
Unaangalia unapona. Hautaki madawa.
Naona daktari hapo tu profile picture haraka haraka. Ulikuwa unasema aje?
So,
Like hii maneno za unajua nilisikia mrija. Like effect ya mtu kukuwa na mrija bigi na mrija ndogo inaweza effect kwa hizo organism za maneno ya sex.
Okay, kenye naweza sema kuna mtu mwenye ako na mrija kubwa lakini hajui kutumia, na kuna mwenye ako na kubwa na anajua kutumia, na kuna mwenye ako na ndogo hajui kutumia na ndogo anajua kutumia. So utapata like kama uko na ndogo kuna positions lazima utumie. Lazima unajua unaambiwa like lazima hit walls.
Tuliambia K
Lazima you hit the wall, lazima you hit the walls.
you match with this. You match with this because tunaweza kukueducate vibaya sana. Umesema aje ati ukiwa na mrija ndogo kuna style unavaa.
Ukiwa na ndogo kuna styles lazima you hit the walls. Je, kitu kama missionary ni ngumu you hit the walls.
Ini from the doctor.
But kama ni hiyo, mi what I can advise, kitu kama back shots, kama
Kwa watu wako na nini? Actually kwa watu wako na nini ndogo.
nyash. Okay, kama ni ndogo, yeah, it's okay. Kama ni ndogo, okay, unajua uzuri wa back shot,
Oh, nyash, oh, unasema like mdema akiwa
ja kuna dogi na kuna back shot.
kuna dogi na umenichanganya. Hebu nichoree diagram.
Kumbe wewe ni mtoto bana, nafaa nikuandikie, where's my pen?
Hebu nichoree diagram. Hebu nichoree diagram hapo haraka haraka.
Kuna what we call, we have kuna dogi yenye ni dogi, alafu kuna back shot yenye unapata like unaweka pillow chini ya tumbo hivi ya dem, alafu yeye amelala tu hivi.
The dog
Sasa hii side ya pelvis imeinuka juu hivi, unaona imetengeneza kitu kama pumps hivi, unaona Sasa ikienda hivyo kuna point yenye unajua lazima you hit the spot,
Oh. I got you. I got you. I got you. Ah.
and dem akuja kufeel that lazima you hit the spot.
Na sasa na if you hit the spot, you hit the spot once ama our lighting is
And then kitu ingine no, not once. Hiyo kitu lazima ukue constant.
like unajua you continue rubbing at the spot ama I just hit the spot once.
Okay, you can, ina depend pia, unajua ndio unaulizwanga like chani nionyeshe kamera. Unaulizwanga like unafanyanga demu yako hivi ama unamfanyanga hivi, unaona? Can you answer that question?
That's very tough. Maybe sifanyangi hivyo.
Unafanya hivi ama
Sifanyangi yoyote. Sifanyangi yoyote.
sasa unatesa demu yako?
That's what they need by the way.
Hakuna part yenye
Unajua wanasemanga ukiingia kwa nyumba si lazima ubishe. So kubisha ni hapo juu.
Like mi nime focus na my own entertainment. Like bora mi nimesikia vizuri.
You have to make it mutual.
Bora mi nimesikia vizuri. You can't buy by the way, there are some expert here. You know, someone mwenye ako kwa marriage for 25 years na a Gen Z, like maybe, lakini Gen Z siku hizi tunasafisha kazi.
Personally, Sisi tunasafisha rada.
Siku hizi tunasafisha kazi. Siwezi blame ati nini. Lakini mtu marriage ni maybe ako na experience na ako na experience na tuseme bibi yake anajua akimshika maybe
Maybe hata si Gen Z tunataka hao wenye wako kwa marriage. Wenye wamekaa 25 years.
yeah. Now it's the vice versa because Gen Z tunataka mama mwenye ako na experience by the way. Juu pia ako na si, let me leave the Gen Z word.
Is it like we Gen Zs tumeanza kuwa lazy ama ni nini?
Let me not keep the Gen Z word out of it.
Like
Juu I really respect the word Gen Z. Let me use like Ondiek sasa nataka maybe mtu mwenye ako well off. Mtu mwenye ako na amejipanga, na sisemi ati lazima akuwe necessarily mama, lakini si ati nawaeka si lazima akuwe necessarily mama, na akiwa mama si ati ni makosa, si unaniget?
Na kuget.
Lakini akuwe
Amejiweka vizuri.
amejiweka vizuri. Na like what the fuck, wamama ni wazuri.
Lakini si unajua wamama lazima wakwange wamejiweka vizuri.
Mama anakukea.
'Cause kama unatafuta mama, kwani yaani unaenda kuangalia nini bana? Si miaka.
Anakukea, lazima akuweke vizuri. Anaweza kuwa anakupea vizuri.
Kupeana vizuri.
Miaka ngapi ndio unaweza sema sasa hapa, Ondiek hapa umeenda sana?
Mi sioni.
Hakuna. Kuna place nilikuwa, unajua, kuna place nilikuanga na work kitambo.
Wengine wanasema 60 but
Sasa kwa hiyo klabu, place sasa nilikuanga like na Rome. Hiyo ndio place sasa mnaenda like mnakata hivi, like mnaweza piga mashots za KC nini nini. Hadi kulikuanga na keg. Sasa mama mwenye alikuanga anauza hiyo base alikuanga dada bie, lakini alikuwa shida sasa mtanijudge. Alikuwa kama hapo, usinijudge.
No judgment. Lakini juu umevaa nguo ya wamama tutakujudge.
Alikuwa kama hapo 44 years. Alikuwa 44 years. Na alikuwa like jioni unaweza enda upate amekupikia like vizuri. Like hadi keja their
Amesafisha.
beds are so comfortable. Like unaingia kwa bed ya huyo mama zako, like unazama ndani ya pillow, like unashangaa hizi zote ni pillow, like what? Hata usikia asubuhi ikifika anakuzungusha hivi, anakuzungusha hivi, left, right, center. Ukipiga hesabu ya huyo msichana wako, unaamua tu hapa,
Wacha tu mpe break kidogo.
acha nimpe break.
But unajua sasa the good thing na hawa watu wakubwa, there is more you gain. Like uende tu na mentality ya open minded. It's not even about sex ama money.
Uko na point by the way. Like unasema pia nisiende tu na mentality ya sex peke yake.
Sex and money. There's a lot you can gain. Number one.
We ni ho. We ni ho. Ati tusiende na mentality ya nini? We ni ho.
Sex and money.
We ni ho sana. We ni ho sana.
Hapo unaenda tu na open minded.
Nina
Number one, you need to learn. Wanasemanga for you to grow, you need to learn and learn and relearn. So ukienda tuseme kwa mtu kama mamas, huyu ni mtu ako na experience, unaona? Yeah, so many things. Number one,
Hadi kwa life ako na kijana kama mimi kwanza.
mwenye anaenda kukuita daddy.
Anajua nahitaji like kitu kidogo kidogo. Ile uko na point bana. Uko na point. Uko na point sana.
So you have to gain all round, unaona? Even if it's not even sex, but ikwe tu all round.
Na
Like history ya networking, unaona? I can even repeat it. Your network is your net worth. Unaona?
your networking. Sasa ukiona na by the way, kuna mama ukipata maisha yako imebadilika. It's so real. Kuna ukiona like life yako imechange.
It's so real, man.
I'm not advocating for that, lakini let's truth na facts bana, lazima tuseme.
Yeah, it's just saying the facts.
Kuna vitu zingine like life ya saa hii, vitu zingine pia hata huko ushago mama anakukeep tu, amekuchomea mahindi, wewe tu uko tu na una chill tu.
What's happening? Yeah. Unafurahia tu.
We love our mothers.
For men, as long as unapata peace of mind. So, okay, wacha nikwambie, like mimi nime encounter like Nimedate watu.
Pati ya mama. Aya, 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 aya.
Siwezi sema ni mama.
Alikuwa miaka ngapi?
Lakini alikuwa amenishinda, hatukukaa sana.
Alikuwa miaka ngapi? Ati 20.
Si 20, ilikuwa 9.
Acha upala. 20 years si mama.
Ilikuwa 9.
Eh?
Alikuwa amenishinda 9 years.
Alikuwa amekushinda 9 years hiyo iko within range.
Ah, 9 years. Si mbaya.
Umefanya nimeopen up something. Kumbe unaongelea 29. 29 is
Ni hiyo time I think nilikuwa 25 years. 25.
sasa alikuwa kama 30, 33. Hesabu ya haraka.
25, alikuwa 33.
33 ama 34.
34. 34 years.
34 years si mbaya.
But ilikuwa inaivana bana. Alikuwa na ni mali safi, watoto wawili.
34 si mbaya. Hadi ukiona venye hao mama wamevaa, ameshamaliza kuzaa, amekata womb, amekata womb.
Eh? Amemaliza.
Hakuna maneno ati ya kutumia sijui nini, vitu mingi na mechi for mechi.
Hakuna stress. Hizi mambo na family planning pia watu wanafaa kujua.
Maneno ya family planning na hizo mavitu zenye mtu anafaa kutumia. Uliniambia by the way unaanzisha ile nini ya doctor online.
Nafaa nitengeneze my rate card yangu so that watu wakikuja consultation, if it's a virtual consultation it's 4000, audio consultation is 2000 shillings.
Watu wajuangi wewe ni gynecologist. Sikizeni hao daktari Gen Z.
Niko natengeneza. I have all the time, by the way. Yeah, consultation can take like 30 minutes.
For you.
I have all your time na kusikiza. Yeah.
Come with your problem, come with your set. Usiendelee kukula mkombero hapo Kitale.
Yeah.
Mkombero unang'ang'ana na mkombero, mkombero itakumaliza.
Unang'ang'ana nazo hapo. Na watu wa practice celibacy, yeah?
Na watu semen retention, hiyo ndio kitu yenye acha niwasomee by the way, semen retention.
Semen retention. That's what people are supposed to nini. Because unajua ukipractice kitu kama celibacy, hiyo ni kitu yenye as a man ukiwa in your exploring ama office before you get into your marriage phase.
Exploring, usitumie office inasumbua. Office.
Ni same.
Ukiwa una explore kidogo.
Exploring phase na marriage phase in between. For me, I think the best thing a man can do is to do practice celibacy, because hii inakufanya like you get your mind together.
Uko sure wanaume wenye tuko hapa wata practice celibacy kweli? Kwa sababu itasumbua. Let me also
Personally nilifanya, ni venye I'm not heading to the marriage part.
ulifanya lini? Ulifanya
Ilianza August hadi March. August last year.
hii time yote August last year hadi March.
Yes, hadi March. Yes.
Ni nini ilifanya ukafanya hiyo semen retention?
Number one, I can say kitu ilinisaidia nika manage because I was new in Nairobi. So nikapata chance ya, yeah.
You are new in Nairobi. Sasa hukukuwa na form.
So nikapata chance ya, no.
Ungekuja bana nikuonyeshe chuo.
Form nilikuwa nazo, form ziliingiana.
Achana na hizo form zingine. Kuna form za do kiasi like bado form haiwezi kosa. Sasa kitu yenye ilifanya upractice semen retention ama hiyo celibacy.
So the reason is because nilikuwa mgeni Nairobi na nilikuwa nataka, I wanted to know the roots of Nairobi. So nilikuwa nataka ni focus kabisa. You know, number one, wakati una practice,
Unataka kuniambia semen retention inaleta focus, like ukikosa kudinyana like for a week unakuwa more focused?
yes. Yes, you become more focused because hakuna kitu ina kudistract, by the way. Unajua hizo sperms, they have no effect zikikaa kwa mwili, unaona? So whenever you have nothing, yeah, more energy.
Unapata more energy, si ndio?
Unajua mambo na sex, there's a lot of hormones zina.
Sasa na within this period yenye uli practice semen retention. By the way uliachilia. Kuna kitu unaweza sema uligain like ni mzuri, achana na maneno ya hao watu wanafanyanga research. The research is here with us.
Yeah. I gained a lot, especially confidence. I think it's more of gaining confidence.
Confidence, guy. Confidence kwanza lazima, confidence like
Confidence, the way you interact with people.
with people.
Yes, and then you become more energized.
Alafu pia
Like uko tu uko na psych, unaona?
mimi sasa semen retention jamani.
Eh. And then like unajua sasa my mind, unajua venye my mind was like Mr. Dem, unaona? So like my mind ilikuwa tu ni job, pesa, job, pesa, unaona? And then kulikuwa na lot of challenges, unajua ukikuja Nairobi.
Sasa unasema like a man anaweza practice semen retention for how long ikienda sana?
As long as you can.
Mpaka upate confidence. Wewe yako ilikuja baada ya nine months.
Yeah. Okay, unaweza kuwa bado unajua unaweza practice for a month na confidence upate, unaona? But sasa for me confidence yangu iliingia, but then nikaendelea kupractice, unaona? Until someone ruined it.
Someone unexpected.
Unexpected.
Nilikuwa I was saying like a man can be raped.
It was actually, it was
Nilikuwa nasema a man can be raped. Juu when you put me in a circumstance when the hiyo rape, Like pia men tunafaa kuwa
Ni venye hatuwezi kataa kurepiwa.
Like sasa umeniweka kwa scenario mbaya. Umekuja umevaa vibaya jamani. Pia tu consider hapo ule judge wa High Court anaitonga nani, Mochache.
Si vibaya.
Akisikia tu amana amerape hapo, unasikia hapo 19 years na viboko kali.
19 years plus. Kila siku.
Wanafaa kuconsider at some point. At some point waangalie like the scenario ya hii rape ilikuwa aje. This man alikuwa maybe anataka. Na zingine like unajua ni venye sasa sijui Mungu alituweka aje sasa zingine huwezi kataa. Huwezi kataa.
But unajua ikifika hiyo point mwanaume ni ngumu useme bana no, so unakubali tu.
Unakubali.
But sasa kuna
Were you raped?
no, I was not raped.
Juu umesema they
It was mutual.
open up, open, open up, open up.
It was much okay.
It was my mutual in. Na mbona the girls can't take that? Like wewe umefurahia na mimi nimefurahia.
I don't know.
This shit is lit for
And then unajua mi ni mtu mwenyewe, like I believe in I have to satisfy her first before I satisfy myself.
before you, ah, no.
Yes. That's now my nini.
You will beat me early in the morning. Utakuwa umeniua mapema. Na mimi ni mtu wa I certify myself first.
Mimi
Like nimeleta vitu mingi like in me, like nimeanza sitaki ati yo vitu ziende more interest nimejiwekea kwangu. Nimejua like life is short, niko na miaka kiasi ya kulive. Sasa at some point pia lazima nisikie poa, sitashindia hapo nime na screw na screw na screw na screw. But I come for advice to you like that, like natumia like backshot na vitu kama hizo time ya
But unajua vitu ina sustain, tuseme relationship ina last, ama hata kama maybe ilikuwa ni friends with benefit ina last for long, ni wewe kusatisfy the lady. It's not you getting satisfied.
Hapo kwa satisfaction hapo itasumbua bana.
Eh?
Hapo itasumbua. Kusatisfy, hawa watu hawezi kuwa satisfied. Can you compete with a vibrator? Can you compete with a vibrator? Kitu inatetemeka tu hivi, unaweka kwa stima inatetemeka hivi usiku mzima.
No.
Unataka mimi nitetemeke hivi usiku mzima? I can't beat a vibrator.
You can't beat, but you can compete.
Ah, yeah, hata competition I can't.
Yeah.
Kitu inatumia energy ya electric.
Trust me. You can compete, I think. I don't know. Maybe nitaulizia. Wacha kuna dem nitaenda kuulizia.
Maybe useme nda compete naye na feelings na the way maybe I handle the guy. Maybe hiyo ndio naweza compete naye. Alafu kuna Kenya football nini. Tuachane na maneno ya hii nini sana. Tumefocus huko. Kuna maneno ya Kenya Premier League. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabana.
Shabana FC.
Shabana.
Umeleta maneno ya Tore Wobe.
Tore wobe. Korugusia ali tore wobe.
Hata mimi sitaki kusema vitu ya Shabana, lakini I think saa hii kuna venye KPA hiyo Premier League inaweza rudi lively sana.
Form.
Juu kama hiyo Shabana ilikuanga timu ya kitambo imerudi.
Imerudi.
Gor pia iko sawa.
Gor imeanza kunini za kina FC nini.
FC imerudi.
But sasa shida ni mafans wa Gor. Ha?
Mafans wa Gor wana nyinyi watu wa Shabana, nyinyi watu wa Shabana mnasumbua.
Wanafaa kufunzwa adabu kidogo. No, ukiangalia tuseme hiyo clip, but it's not even the first place yenye mafans wa Shabana wamebehave hivyo.
Wanapenda vita.
Wanapenda like vurugu.
Mafans ati mashans. Mafans wa Shabana ama mafans wa Gor wanapenda vita?
Wa Gor, wa Gor.
Wa Gor.
'Cause unajua nini wali retaliate back.
Wa Gor.
'Cause if you can see what nini walifanya wa Shabana.
Wa Shabana. I wonder how we can build a stadium. Tumetumia do hadi nyinyi mnaona. Mtu mwenye amebuild stadium ametuhurumia kwanza. Ameiba do zingine, amebuild stadium na zingine. And then we as a patriots, unaenda kwa stadium unavunja kiti.
Unavunja kiti, that's so sad.
That's so sad. Another team yenye niliona pia sahi it's doing good. Ni ingine hapo inaitwa Red Beret. They are doing so good. Pia wao walikuwanga wameenda relegation. Sijui ni nini walikuwanga nayo. Lakini sahii wanafanya poa. There is a man there ana manage their account huko Facebook, anaitwa Lowalo.
Okay.
Lowalo Studio. Kwanza I shout out to that guy. He's doing great. And then the team I've seen some clip of the team. They are doing good. Like, expect a lot of them.
Okay.
I don't know, they are playing NSL.
And what do you say about Harambee Stars since they signed another?
Harambee another
There's a coach who came from Manchester United.
from Manchester United.
Oh.
Manchester United is a scam. Like Manchester United many ina flop sana.
Kuna huyu kocha alikuja wa nini ana kocha Harambee Stars.
Ina flop sana. I can't say anything about Harambee Stars. I don't know. Sijaangalia game zao mingi za, maybe tumpe time.
Tumpe time juu ndiye ameingia.
Yeah. Lakini sasa tunapea watu time, like kama Ten Hag tumempea time, tumempea time. Siku hizi hata sivai jezi.
Man U, I think sijui ni Old Trafford mnafaa kutoa mweke another stadium cause mmechange coaches, mmechange players.
Mtoke uwanja imekuwa mbaya.
You have done everything but it's the same results.
Ah, Manchester ni scam, ni scam mbaya.
Hiyo ni scam.
Like the previous league tumefocus na tumesema tunataka kuchukua the Europa League and then inakuja final nini, Onana dives, Luke Shaw.
Alafu leo
I really believe in like Luke Shaw anajifunga na mkono. A whole left back. My favorite kwanza. Alafu
I can feel your bitterness.
adding more pain, Chelsea, we took Chelsea to the Conference League because we Manchester, they won the Conference League, man.
Eh? Conference League.
And I'm a man who trust that's mi niliacha kuona.
Nyi hamna kitu. By the way, kuna cup mliwin nini ikianza.
That shit is so evil. Like hata when you speak more about Manchester, I become more like agitated, inanibo sana.
Eh. Agitated. Pole basi. Lakini juu tuko break, I'll forgive you for today. Tuongele about Portugal and Spain.
Ah, Portugal and Spain, tunaenda kuona ama tunafanya aje?
Kuna game leo. National League Finals. Ni kama tutapitia nini?
Hii pod leo tumerecord hadi saa ngapi?
Najua ni saa 4. So game itaanza saa 4, so I think tutapitia.
Game itaanza saa 4 na saa 4 saa 2 na 58.
Yeah, na ni finals. Bana, it's Cristiano Ronaldo against Lamine Yamal.
Lamine Yamal. Ay, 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 ay. Because this shirt is so kill.
Yeah.
Like I trust Portugal. The other today is final, sindio?
Yeah, today is the finals. So unajua another thing, yani it's so interesting cause did you notice that Lamine Yamal anafanana nani?
Tomorrow.
Mtoto wa Cristiano. Ule Cristiano Junior.
Ah, no. No, lakini me I trust, I don't believe in Yamal, the Yamal, the boy is so maybe amekuwa hyped, is overrated. But there's some curves, ana curve ball vizuri sana.
The guy is good.
The guy is good. I throw my hate. I throw my hate lakini I really do throw my hate lakini and
Withdraw your hate. But then the guy is good. The guy is a baller. The guy is a baller. Yeah. Ni kama tu uanze kuhate Cole Palmer.
Palmer, I still tell that boy is so lit.
Ah!
The conference he took a left turn and gave Enzo Maresca.
Aha, uliona hizo assist?
Hey, that was there.
Assist mbili noma sana.
Zile zilikuwa noma.
Ah, I'm telling you, football sahi.
Lakini I'm come to conclude that football is a energy taking nini sport a thing.
I think it's breathtaking.
Like I really invest in, I take my energy investing in Manchester, my emotion, my feeling, financial.
Your emotions, physical, everything.
I buy Manchester United jerseys.
Jerseys.
Like the first one, the second one, and the third one.
Ikitokea hivi lazima you buy another new jersey.
And then all of a sudden, even if they take the cup, like, or I'm becoming an Arsenal fan. No,
You are losing focus.
I'm losing focus. Football is so good. I can't say that football is energy taking because if is kama shabiki wa Arsenal anaweza kaa hiyo miaka yote kama hajapata kikombe na wanaendelea kusupport.
Eh? Na bado ako hapo.
Hey, my eyes are off.
But there's a guy alikuwa amepredict akasema Arsenal itamaliza number 2 trophyless, na akasema Man U itakuwa na cup, Man City itakuwa na cup, Chelsea itakuwa na cup, and then which one else?
Manchester United itakosa. Do you believe kwa hao watu wanafanya hizo maprophecy?
Okay, unajua hiyo ni kugamble, tunaweza sema ni kugamble tu.
Kama juzi nilisikia Waluhya tena kuna mungu mwingine wako na yeye.
Eh?
Waluhya pia nilisikia wako na mungu mwingine. Producer, imebaki kama minutes ngapi?
Imeisha. I wanna big up maybe a few people wenye ni so crucial to Kitale Media. Uko na wachache wenye unaweza sema?
Yeah, I think I have people. There's someone called Yvonne.
Ah, imagine hey, you have mama. You see people.
Yeah, big up to Yvonne. Yeah. Maybe ndiye alinifunza chess.
Nani alikufunza chess?
Yeah.
Hadi siku hizi uko na passion.
Mi ni pro.
And also maybe from me, maybe I big up huyo Lowalo Studios, huyo msee wa Red Barret. Na my man Shizo is so great and Shizo Day anasemanga kitu Shizo Day anasikia vizuri. He told me in the morning like nikikuja podcast ni big up.
Session ndiye alikataa.
Ati Shizo, by the way, ulisikia?
Zaza.
Ah, hiyo ni ukweli. Yo, we are out K-Town Podcast episode 15. Keep it Cape Town.
Pom pom.